Hapa niko na silaha saba za vita vya kiroho. Maisha yetu sisi tuliookoka kila itwapo leo ni vita tu. Na light kama Mungu angekufungulia macho yako upate kuona vile watu walivyoinua vita kwenye maisha yako, ungenisikiliza ili upate kujua ni silaha ipi ya kutumia kwenye vita yako. Nitaelezea silaha ya kwanza mpaka silaha ya saba. Ila ya saba itakustajabisha kidogo, kwa sababu yamkini unaionaga na hujui kama ni silaha ya vita ambayo Mungu ametupatia ili tumshinde mwovu na hila zake. Cha kwanza, amini ya kwamba vita vipo. Ndio maana Waefeso yeye anasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Sisi tunapigana na mapepo kila leo, tunashindana na falme kila itwapo leo. Hata Nabii Isaya anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Inamaanisha kumbe kuna aina ya silaha ambazo adui atatumia, na sisi lazima tuwe na silaha ili tushindane naye. Silaha ya kwanza ni neno la Mungu. Unajua neno la Mungu, watu wanasoma Biblia kama vile wanasoma magazeti. Ila acha nikupe siri ya ajabu sana. Biblia ukiitumia vizuri, yani neno la Mungu ukilitumia vizuri, ni silaha ya hatari sana. Kibiblia neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Hauwezi ukaitumia silaha ambayo huwezi kuitumia, na hauwezi ukatumia silaha ambayo hujaishika mkononi mwako. Kwa hiyo lazima uanze kujua kwamba niko na Biblia, lazima niisome, sio ya kutunza, sio ya kulala nayo kifuani. Kuna vitu ambavyo ukiviangalia kwenye Biblia na ukavigeuza kabisa lile neno likawa ni silaha, hakika adui yeyote hawezi akakushinda vita. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu angalia, Daudi anaenda kupigana na Goliati. Daudi anamwendea kwa neno la Bwana. Daudi hakuwa na nguvu ya kumpiga Goliati. I'm telling you, hakuwa na hiyo nguvu. Lakini kwa sababu ameenda kwa neno la Bwana wa majeshi, ndio maana alimpiga Goliati. Na ukitaka kuamini kwamba neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, Goliati alikuwa amebeba upanga kwenye kiuno chake ili amkate Daudi, lakini ule upanga ulimrudia Goliati mwenyewe. Ndio maana ya neno ukatao kuwili. Goliati amebeba mkate Daudi, lakini ule upanga ndio ulimkata Goliati. Sasa ukiwa na neno la Mungu, kuna mtu anaweza akainua silaha ya maneno, anasema tuone huyu ni tasa hazai. Lakini ukirudi kwenye neno la Mungu ikiwa ni silaha, linakwambia hapata kuwa na tasa wala mimba kuharibika. Hapo ndo utaanza kuona sasa kwamba kumbe neno la Mungu usilisome kawaida, litumie kama silaha. Na wakati ambapo adui ameinua silaha zake, kwa neno utamshinda. Kwani unaweza ukashangaa, Yesu mwenyewe yuko mahali anajaribiwa na adui. Ibilisi anamwambia fanya hili, fanya lile, lakini Yesu anamwambiaje? Imeandikwa. Pale Yesu anaposema imeandikwa, alikuwa hazungumzi kama neno, alikuwa anazungumza kama silaha. Ndio maana Biblia inasema shetani akaenda zake. Kwa sababu gani? Kila alilojaribu lilizuiliwa na ile silaha ya ulimwengu wa roho. Ukiweza kutumia neno la Mungu vizuri, utaanza kuona kila vita inayosimama mbele yako utaishinda, na itakuwa ni nyepesi, kwa sababu neno la Mungu lenyewe hufanyika kuwa ni silaha wakati wa vita. Ndio maana neno la Mungu kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12 linasema, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho. Neno la Mungu hili unaloliona wewe, kwa mfano unasoma Zaburi ya 109, kuna watu wamekaa kikao, wanataka wakuangamize, wanakuwazia mabaya kazini kwako, wanakupiga majungu, alafu unaenda unasoma Zaburi ya 109. Usisome kama gazeti, isome kama neno lililogeuzwa kwa silaha wakati wa vita. Kuna mahali utaona unasoma kabisa neno linakwambia watoto wake na wawe yatima, mke wake na awe mjane. Pale unapotamka lile neno au unaposoma lile neno au somi neno, pale unatuma silaha, kuna watoto watakuwa yatima. For sure I'm telling you. Lazima ulibadili neno liwe silaha. Biblia hii tumepewa ni kitu cha thamani sana, ni silaha ya ajabu sana, ila ukiweza kulitumia neno vizuri. Silaha ya pili, imani.
Ujue imani watu hawajui, lakini imani ni silaha moja nzuri sana ambayo inategua mitego ya adui yote aliyokuwekea. Kwa nini nakwambia hivyo? Imani yenyewe si unakuwa na hakika mambo yatarajiwayo, hata kama hujaanza kuyaona hivi kwa macho, lakini unakuwa na imani nayo. Imani inakusaidia kwenye nyakati, hata kama unapita kwenye nyakati ngumu, unaona kabisa ni dhoruba, ila imani inakuambia kwamba Mungu ni mkuu kuliko mawimbi ya bahari. Imani ina uwezo wa kubadilika kwa silaha hatari sana. Ndio maana Yesu akawaambia, ukiwa na imani ndogo sana kama punje ya haradali, unaweza ukawaambia mlima huu ng'oka, ukajitose baharini, na itakuwa hivyo. Kwa hiyo imani ndo kitu pekee ambacho mtu anaweza akakitumia kama silaha. Silaha ya tatu ni maombi. Maombi yana nguvu ya kubadilisha hata hali ya hewa. Mtu anayeomba moja kwa moja huwa anawaita malaika wa vita wanashuka. Ndio maana wakati Elisha yuko kwenye kilima cha maombi, mtumishi wake akapaza sauti akasema, ole wangu bwana wangu, maana tunaangamia. Elisha akaomba akasema, Bwana mfungue macho apate kuona. Biblia inasema akaona jeshi kubwa la malaika waliopanda kwenye farasi na wenye silaha za moto. Kwa nini aliona vile? Kwa sababu ya maombi. Yakobo anatuambia kwenye sura ile ya 5 mstari wa 16, Yakobo anasema, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Huu mstari hapa unafuata ndo mzuri zaidi. Anasema kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Kwa mtu anapoingia kuomba, ninakwambia kabisa kwenye ulimwengu wa roho unapiga vita vikali na silaha maombi, ulimi wa mtu hugeuka kuwa ni moto. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba hapa, lakini mapepo yako kijijini kwenu yanaungua moto. Unaomba hapa, wachawi walikuwa mahali fulani mafichoni wanaungua moto. Kwa sababu gani? Maombi ni silaha. Na mtu yeyote akifanya maombi, usiombe maombi kama liturujia, usiombe maombi kama vile ni sala tu ya kawaida. Omba maombi kana kwamba ni silaha. Kwa piga vita kwa maombi. Unapoomba kiasi hicho, kuna vitu utaanza kuviona, adui ataanza kushindwa na atakosa uhalali kwako. Silaha ya nne ni jina la Yesu. Ili jina la Yesu ili unaliona, unalichukulia kawaida. Ukilitamka mahali popote pale huwa panatetemeka. Hakuna adui atakayesimama mbele ya jina la Yesu. Na kuhakikishia, ndio maana Wafilipi sura ile ya pili mstari wa 10, ukisoma hapa kwenye Wafilipi anasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kwa Yesu Kristo ni Bwana. Yaani chochote kilichopo chini ya ardhi hii mpaka kuzimu, hakuna kinachoweza kubisha kwa habari ya jina la Yesu. Kuna muda mwingine hata ukiwa unaomba, usitamke tu unasema unapiga miayo, umeishiwa maombi. Liite jina la Yesu, tamka tu, ita Yesu, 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 Yesu. Namba 5, silaha ya 5 ni damu ya Yesu. Hii damu ya Yesu ukiweza kuitumia vizuri. Unajua kipindi kile cha zamani walikuwa wanatumia damu ya mwana kondoo. Ndio maana hata wana Israeli, ili yule malaika wa mauti asiingie kwenye nyumba zao, Biblia inasema walipaka damu ya kondoo kwenye mimo ya mlango. Sasa kama hao walitumia hivyo, na ni damu tu ya kondoo kabisa, huyu kondoo unayemjua. Leo hii tuko na damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaitumia damu ya Yesu Kristo ikiwa ni silaha kabisa ya vita. Ndio maana ukisoma ile Ufunuo sura ya 12-11 unaona wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo kulikuwa na ushindani wa vita pale, ila damu ya mwana kondoo ikashinda. Unaweza ukaitumia damu ya Yesu Kristo, unainyunyiza, unaachilia. Usiingie ofisini kwako kama unajua kabisa hapa biashara ni ngumu, kazi ni ngumu, unaingia kimya kimya. Nyunyiza kwanza damu ya Yesu Kristo, iachilie kwenye viti, achilia kwenye malango. Ninakuhakikishia ukitumia hivi, kila vita itakayokuwa mbele yako utaishinda, kwa sababu damu ya mwana kondoo ina nguvu na ni silaha hatari sana, kwa sababu tone moja tu linaweza kubadilisha na kufanya mageuzi kila mahali.
Silaha ya sita ni utii. Yaani ukitaka kumchanganya shetani, wewe mtii Mungu. Utii ni silaha kubwa sana. Na ndio maana watu wengi vita vyenu vinakuwa vigumu, mnashindwa kwa sababu hamna utii ndani yenu. Unalukaluka tu mara pale mara pale, ndio maana adui akitega mtego umeingia kwenye 18. Lakini utii ni kitu ambacho adui mwenyewe anakiogopa. Unajua shetani kilichomuondoa katika enzi na mbingu ni kwa sababu hakutii. Kwa yeyote anayetii moja kwa moja shetani hawezi akamgusa na kumkaribia. Ndio maana kwa sababu hiyo vita vilivyopigwa mbinguni enzi hizo, malaika Mikaeli alipopigana na Lucifer, tunaona alishinda na malaika wengine wakasalia wakiwa katika mbingu kwa sababu ya utii. Unapotumia utii kwa kiwango kikubwa zaidi, inamaanisha ni silaha mojawapo ya kushinda vita. Silaha ya saba sasa, hii ni ajabu kabisa, ni silaha ya kusifu, kusifu na kuabudu. Hii silaha ni ajabu sana, na unaweza ukawa uaga unaenda ibadani unasifu, lakini haujui kama ni silaha. Ndio maana nikakwambia nataka nikuelekeze upate kuelewa. Ukisoma kwenye ile Nyakati wa Pili sura ya 20, ile yote ukisoma utamwona mfalme anaitwa Yehoshafati. Yehoshafati sasa wameshazingirwa, Israeli wamewekwa kati, majeshi yana nguvu. Mungu anamwambia Yehoshafati awaambie watu wamsifu Mungu. Biblia inasema wakati wanaendelea kusifu, wakasifu, wakasifu, katikati ya sifa ile adui zao waliondoka wakaiacha Israeli na ikashinda. Paulo na Sila yuko gerezani. Kwani milango ya gereza unadhani ilifunguka kwa sababu gani? Kwa sababu ya jina lake Paulo na Sila. Milango ya gereza ilifunguka kwa sababu ya sifa. Angalia Daudi, adui yake mkubwa hakuwa Goliati, adui mkubwa alikuwa ni Sauli. Biblia inasema na wakati huo Sauli aliingiwa na roho mbaya. Kwa hiyo kila mipango yake ilikuwa ni kumuua Daudi, kwa sababu akimtazama anaona huyu bwana mdogo ataingia kwenye kiti atanipindua. Na Biblia inasema hivi, Daudi alikuwa ni mpiga kinubi. Kwa hiyo akiwa Sauli ile roho mbaya imemwijia, Daudi alienda pale akapiga kinubi. Kwa hiyo akigusa zile nyuzi, akigusa nyuzi, akigusa nyuzi, my God, unakuta ile roho mbaya iliyoko ndani ya Sauli inashuka, inaondoka. Sasa kumbe wakati wa kusifu ndio wakati pekee ambao mtu anatakiwa akutane na ushindi wake. Hapa kuna tofauti ya kumsifu Mungu kabla ya vita na kumsifu Mungu baada ya vita. Ukimsifu Mungu baada ya vita ni shukrani. Ndio wale wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu wakamwimbia Mungu wimbo wa sifa, Mungu wa Musa. Lakini unapomsifu Mungu kabla ya matokeo, yani unaimba sifa, labda unasema, labda kwa mfano unaimba sifa unasema ameniongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Labda unaanza kusema niliomba nyumba akanipa na gari, niliomba mke akanipa na watoto. Sasa hapo inamaanisha unamwonyesha Mungu kwa habari amefanyika silaha yako wakati wa kusifu. Kwenye kusifu usikubali kukaa huko ibadani eti umekaa unasingizia kiuno kinauma. Nakwambia utazeeka vibaya. Miaka 60 inayokuja utakuwa unatembezwa kwenye wheelchair. Lakini watu wanaojua kwamba kusifu ni silaha, hawakaagi kwenye kiti, hawanaga ubosi. Yaani ni kumsifu Mungu katika roho na kweli. Na Biblia inasema wamwabuduo Mungu katika roho na kweli, yaani waabuduo halisi watamwona Mungu. Kwa hiyo wewe uweze kumwabudu Mungu, uweze kumsifu Mungu. Na unapomsifu usimsifu kwa sababu mapambio unayajua. Msifu Mungu kana kwamba ni adui zako wanapigwa na Bwana wakati wa sifa. Kwa mfano unashuka, ngome zimeanguka, zimeanguka, ngome zimeanguka, zimeanguka, anguka. Yaani kuna nguvu ya kuangusha ngome ndani ya kusifu.